Na barabara, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye habari zetu ndani ya Visign Media. Jina langu ni Victor. Habari zimekuwa zikitanda mitandaoni kila usiku kucha ni kubanduliwa kwake mamlakani Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ambaye ni naibu wa rais amekuwa akikumbwa na usiku na mambo marefu sana ambayo kwa macho mwanadamu yanaonekana kuwa magumu, ilhali anazidi kujikaza na kujipa nguvu kindume. Rigathi Gachagua, watu wengi wangekuwa wakiuliza ni wapi ndipo ukoko ulialika maua, lakini leo hii kundi la Visign Media tutakuwa tukikupeleka moja kwa moja ni wapi makosa ya Rigathi Gachagua alianza. Ikikumbukwa mwaka 2022 walipotangazwa na kuapishwa kuwa wao ndio wameongoza katika kitengo kile cha rais, Rigathi Gachagua alionekana kumfokea vikali na kumnyoshea maneno ya kejeli Rais Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni rais mstaafu kwa sasa. Rigathi Gachagua alionekana kumwambia Uhuru Muigai Kenyatta kana kwamba mambo yote aliyokuwa akifanya yote yameenda bure, ilhali watapatana.
Our new president and his team have a difficult task ahead. The truth of the matter is that we have inherited a dilapidated economy that is facing almost an economic shutdown. We have a 10 trillion public debt. 6 million Kenyans have no employment. 14 million Kenyans are in CRB. We have a demoralized public service. It is your prayers that will help our president to put up a team and start work from day one to liberate this country economically and put it back to where President Mwai Kibaki left us 10 years ago. Your Excellency, the President, I want to tell the people of Kenya that today is a great day. Freedom is here with us. Freedom is here with us. I want to tell the people of Kenya that finally you are free. Kenya is now a democratic country. You don't have to look back when you do something. All Kenyans are free to associate with whoever they want. It became a crime in this country to be afraid of William Ruto. It is only that it was not put in the penal code. From today, I want to tell the people of Kenya that you are finally free. I want to tell public servants, I want to tell all the people of Kenya, from now, you don't have to talk with each other through the WhatsApp for fear of being recorded and persecuted by state agencies. Your Excellency, our President.
Je, hakuna ajuaye kupatana kwao kulikuwa kwa aina gani, lakini kulingana na situation ambayo alijipata na kuongea maneno aliyokuwa akiongea, alionekana kuwa ni mwingi wa hasira na uchungu mwingi akipata kukumbuka Uhuru Muigai Kenyatta. Ikikumbukwa Uhuru Muigai Kenyatta alipata kumconvict Rigathi Gachagua katika corruption scandal ambapo kundi la EACC ambayo ni Ethics and Anti-Corruption Committee ilipata kumnyang'anya Rigathi Gachagua na kuzi withhold shilingi milioni 200 ambazo zilikuwa zinahusikana na yeye na kampuni zake. Lakini tangu kuchukua mamlaka kwake Rais William Samoei Ruto, makesi yote ambayo yalihusisha mdogo wake kwa hivi sasa ni raia ambaye ni Rigathi Gachagua alionekana kuyafutilia mbali. Kesi za shamba, kesi za wizi wa mabavu kuhusiana na kifedha, kesi za corruption zote zilipata kufutiliwa mbali.
Na pia katika harakati nyingine, Uhuru Muigai Kenyatta alionekana ni mwingi wa machozi huku baada ya kustaafu kwake serikali ya Kenya Kwanza iliendelea kufuatilia na kuonekana kumnyanyasa na kumwibia mifugo yake.
Tukajaribu kulingana na uwezo wetu kutekeleza yale ambaye tuliweza kuyatekeleza, na tukaendelea tukamaliza kwa amani na tukapatiana uongozi kwa amani. Jameni, hadharani mchana, hata wakati wananitukana mimi nikakaa kimya tu, nikasema sawa, ni haki yao watende yale wanataka. Nikakaa nimekimya, na yale yametokeza tu matusi, kuiba mbuzi, kuchoma mashamba, yote wakifikiria wanatisha. Haya nawaambia waendelee, lakini chama sio ya Uhuru, ina wenyewe, na hawa wenyewe walinipatia niichunge, na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine, nitashikilia mpaka wataniambia sasa patiana mwingine. Na mimi sisemi hiyo kwa hasira, mimi sisemi hiyo kwa chuki, mimi nasema haya, nasema kwa heshima kubwa. Lakini inasemekana ukitaka kuheshimu ama ukitaka kuheshimiwa, na nyinyi wewe pia lazima uheshimu wenzako. Kenya ni nchi ya demokrasia. Wanajubilii waliungana na wengine.
Ikikumbukwa pale katika Naivasha, katika shamba lake Uhuru Muigai Kenyatta kulipata kufujwa na kondoo na mali nyingine za fedha zikapata kuibiwa na zingine kuharibiwa. Je, watu wengi wamekuwa wakimlaumu Rigathi Gachagua na serikali iliyopo mamlakani sasa kwa kupanga njama ile ndiposa wapate kumwangaisha rais mstaafu ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta. Haya ndiyo maneno ambayo alikuwa akimnyoshea Uhuru Muigai Kenyatta Rigathi Gachagua baada ya kushika utamu ya uongozi wakiwa na mkubwa wake ambaye ni William Samoei Ruto. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe, share and comment.
Mimi Rigathi Gachagua ndio nilipatiwa Uhuru Kenyatta na Moi mwaka wa 2002. Hakuna kitu alijua. Nilimtoa kwa baa, alikuwa mlevi. Nikamuuta, nikamsaidia, nikamfanya akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Amerogwa na Raila, amenigeuka, amenihangaisha, amenitafutia makesi ya uongo, ameninyang'anya pesa yangu, amefunga kampuni zangu zote, amefuta watoto yangu kazi, amefunga kampuni ya bibi yangu. Rais, juzi umekuwa Nakuru ukasema ya kwamba ati Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah na Moses Kuria ati watajua wewe ndio rais ya Kenya. Ile mambo umetufanyia Rais Uhuru Kenyatta, tunakuomba tafadhali rais, usiue mimi vile baba yako aliua JM Kariuki. Ninakuomba rais, nakuomba, mimi niko na bibi, mimi niko na watoto, tafadhali usiniue. Umenitesa ya kutosha Rais Uhuru Kenyatta, umeninyang'anya mali yangu, umenipeleka kotini, umefunga kampuni zangu, umenitendea kama mnyama, umenitesa kama mtu hujui, na mimi ndio nilikusaidia mpaka ukakuwa rais wa Kenya. Rais Uhuru Kenyatta, umebaki siku 8. Hizi siku 8 zimebaki, na kuomba rais usitume Kinoti kuniua, na kuomba rais tafadhali, wacha nilee watoto yangu, kwa sababu mimi sijakukosea. Sisi tumekupenda, tumekusaidia, tulikuchukua wewe mtoto ya Cerelac. Hukuwa unajua chochote, hukuwa hujui bei ya unga, hujui bei ya mkate, hujui bei ya nguo, hakuna kitu ulikuwa unajua. Tukakuchukua, ulikuwa tu na jina ya baba yako, tukakusaidia rais mpaka ukakuwa mfalme. Imebaki siku 8, tunakuomba tafuta makaton, Funga vitu yako, weka kwa carton, enda nyumbani. Na tunakuomba rais, tunakuomba hapa Sagana State Lodge utumane saa hii, nguo utoe kila kitu, tutayarishe hapo, tulete wahubiri watoe uchawi imewekwa hapo na Raila, tutayarishe State Lodge, William Ruto akuja hapo, si ndio? Si tutapeleka wahubiri hapo wamwage mafuta, watoe uchawi katika State Lodge ile Raila alileta hapa. William Ruto tumemwambia asiingie Ikulu mpaka kutakuwa na sherehe ya mabishop, ya mapasta, watoe uchawi na uganga umeletwa Ikulu na Raila Odinga. Tunaelewana? Nituraiguithania andũ aitũ, nituraiguithania andũ aitũ. Na rais, tunakuomba tafadhali, wewe ni mtoto wetu, hatuna ubaya na wewe, hakuna mtu atakufuata. Enda retire, kula mali yako polepole. Mali yako ni mingi, huwezi maliza. Wacha kusumbuana na sisi, wachana na sisi rais, tuchague William Ruto kwa sababu ndio tunapenda. Tafadhali tunakuomba, na tunakuomba rais, tafadhali, ukienda nyumbani usisahau, shika mzee yako ya kitendawili mkono, muende pamoja.